Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC ya Liomo. Kuna mvutio mpya wa uwekezaji katika mziki barani. Tunaangazia makampuni na fedha zilizoingia sekta hii hivi karibuni. Baadaye ushawishi wa China upo imara barani Afrika. Tunaangazia jinsi taifa hilo limeshuhudia kushuka kwa kiwango chake cha uchumi na athari zake barani Afrika. Alafu kisha vyatengenezwa barani Afrika. Kutana na mwanabiashara kutoka Afrika Kusini alianzisha biashara ya mtindo ya jeans maarufu kama denim. Assalamu alaikum kutoka Nairobi, Kenya. Natumai huna neno. Karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachokuletea habari za biashara, uchambuzi wa kina, maelezo, mahojiano pamoja na maoni yako. Mimi ni Lynace Mwashighadi. Tuzungumzie fedha na mziki. Wanamziki machachari Davido aliimba Money Follow Me na ikawa hivyo. Tazama hapa. Sasa Davido alitumbuiza mashabiki waliojaa kwenye uwanja huko London. Zaidi ya watu 20,000 walikuwa huko kumtazama. Hii inaonyesha kuwa mziki wa Afrika unatamba duniani. Sasa mojawapo ya kampuni kubwa za kurekodi Afrika, Mavin Records, iliyo na wanamziki hodari kama vile Tiwa Savage, Korede Bello na Don Jazzy, imetangaza ushirikiano wake wa dola milioni kadhaa na kampuni ya uwekezaji Kupanda Holdings. Sasa Kupanda Holdings ni sehemu ya kampuni iliyoweka pesa kwa makampuni ya kupata mziki kidijitali Spotify na Trace. Habari hii ni kubwa mno kiasi cha kuilazimu BET kuandika tweet, na wanasema kwamba muungano huo utafanya Mavin Global uwe nguvu ya mziki hapa barani Afrika. Pia hapa kuna tweet nyingine kutoka mwanzilishi wa Mavin ambaye ni Don Jazzy akisema kwamba sekta hiyo iko tayari kwa kufanya biashara. Kulingana na IFPI, kampuni inayoendeleza sekta ya kurekodi mziki duniani kote, inachukua kati ya dola milioni na nusu mpaka dola milioni 2 ili kumfanya msanii apae na kujulikana katika masoko makubwa kama Marekani na Uingereza. Kwa hiyo kuna pesa zinazohitajika na watu kama Kupanda Holdings wana pesa ya kutumia. Tunajumuika naye mwandishi wa BBC David Nkya atujuze zaidi kuhusiana na suala hili. Nkya, karibu.
Naam. Asante sana Lynace.
Wawekezaji wanaweza vipi kuwekeza katika sekta hii ya muziki?
Kuwekeza Lynace kuko kwa aina nyingi, lakini tukizungumzia uwekezaji ambao umefanyika kwa mfano kama huu tumeweza kuona hapa wa Mavin pamoja na Kupanda, hususan kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki, ni kwamba ni lazima waangalie sehemu ambayo wanaweza kupata kitu. Kwa mfano mwanamuziki anayeimba na ambaye labda anatoa kitu fulani ambacho yule mwekezaji anaweza kukiona na akapata kitu, kwa sababu unapowekeza kwenye kitu lazima upate pia kitu, lazima upate faida. Lakini pia tunaangalia kuna wawekezaji ambao wale ambao hawapati faida. Kwa mfano mimi na wewe ambao tunatoa fedha zetu kwenda kuangalia mtu fulani akitumbuiza, kwa mfano kama kwenye uwanja wa Nyayo hapo, na unakuta kwamba hiyo pia ni aina ya uwekezaji. Na
Ugumu uko wapi kwa wasanii wetu kutamba kwenda katika masoko mengine ughaibuni?
kwanza kabisa tatizo la wasanii wetu ni kwamba unakuta kuna anayeimba kwa ajili ya kunufaisha soko lake la nyumbani. Kwa hivyo ule wimbo wake haugusi adhira ya Marekani, haugusi adhira labda ya Uingereza.
Naam.
Lakini pia unakuta kuna ile kushirikisha wale ambao unawashirikisha, unamshirikisha nani? Kwa mfano kama Lynace tunataka kuimba, huwezi ukaja kunishirikisha mimi ambaye pia sifahamiki. Tafuta watu. Kwa mfano kama ukiona Diamond ametafuta mtu kama Rick Ross, wakina Nio ambao mwisho wa siku wanakufanya unaweza kupaa na kufika mbali zaidi. Lakini kikubwa pia ni kufanya muziki kama shughuli maalum. Usifanye tu kama unaimba tu kwa ajili ya kufurahisha watu na mwisho wa siku unaondoka, lakini fanya kama kazi ambayo, kwa mfano kama mtu anaweza kaimba kwenye performance moja akapata dola 50,000. Kwa nini usifanye kama shughuli maalum?
Shukrani Nkya. Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Ni afueni kubwa kwa wakulima wa korosho nchini Tanzania baada ya kampuni kutoka Kenya Indopower Solutions kununua tani 100,000 za zao hilo kwa kima cha dola milioni 180 ambazo zitalipwa ndani ya siku 7 kuanzia Jumatano. Indopower iliipiku makampuni 17 mengine yaliyokuwa yametuma maombi kununua korosho hizo.
Kulinda kivutio cha utalii, kundi moja la kuhifadhi ndege Afrika Kusini limewasafirisha vifaranga wa hero almaarufu flamingo wapatao 2000 kutoka kwenye bawa la Kamfers lenye kukumbwa na kiangazi katika mkoa wa Northern Cape hadi maeneo ya Cape Town. Vifaranga hao wanatarajiwa kukomaa katika miezi 4 ijayo, tayari kujisimamia wenyewe, lakini haijabainika iwapo wataruhusiwa kurudi mwituni wakati huo. Mwisho, mtandao wa Facebook umeshuhudia faida ya kipekee katika robo ya mwisho ya mwaka jana licha ya sakata ya udukuzi wa taarifa za siri za wateja wake ikiwa ni takriban dola bilioni 6.8. Kiujumla, Facebook imeingiza faida ya dola bilioni 22 mwaka jana, asilimia 39 zaidi ya faida ya mwaka uliotangulia. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye. Tuelekee kusini mwa Afrika, tupatane naye Shepo Molale kutoka Johannesburg anayetengeneza mitindo ya jeans maarufu denim na kuifanya kuwa biashara yenye tija. Tukisonga mbele ni kwamba China imetangaza kwamba imekuwa ikishuhudia kushuka kwa ukuaji wa uchumi wake katika muda wa miongo mitatu hadi mwaka jana. China ilinakili kushuka kwa uchumi wake kutoka asilimia 6.8 mwaka 2017 hadi asilimia 6.6 mwaka wa 2018. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Biashara nchini China, biashara baina ya bara Afrika na China iliongezeka hadi dola bilioni 170 mwaka 2017 na kuifanya Uchina kuwa mshirika mkuu wanaofanya biashara na bara Afrika. Katika kikao cha mwaka jana kilichohusisha wakuu wa serikali kutoka barani Afrika, Rais wa China Xi Jinping aliahidi kutoa mkopo wa dola bilioni 60 kwa bara Afrika. Kando na mkopo, baadhi ya mataifa barani wanategemea kustawika kwa uchumi wa China ili waweze kuchuma. Mfano, nchi tatu barani zilizochuma mno mwaka 2018 kutokana na biashara walizofanya na China ni Angola, Zambia na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kushuka kwa uchumi wa China kutaathiri kivyovyote mikataba ya makubaliano na mataifa barani? Tafakari hayo, lakini tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora watupe mtazamo iwapo kushuka kwa uchumi wa China kutaathiri jinsi wanavyofanya biashara na bara Afrika, na huu ndio mtazamo wao.
Imekuwa ikisaidia kutengeneza viwanda katika nchi ya Afrika, na kwa hivyo kama nchi ya China ina tatizo lolote katika uchumi, inamaanisha haya mambo hayataweza kufanyika ama hayataweza kuendelea katika vile ilivyokuwa inaendelea katika bara la Afrika.
A foreign group has been working,
Kampuni ya Florient imekuwa ikifanya kazi nchini China kuingiza na kutoa bidhaa Afrika tokea mwaka 2009 na huu ni mwaka wetu wa 10. Kwa mwaka uliopita tumeona mabadiliko katika sekta hii. Kwa mfano, kutoa bidhaa China imepungua, makontena yanakuwa machache, lakini bei inapanda. Lakini kwa wakati huo huo tumeona usafirishwaji wa bidhaa kutoka Rwanda na Afrika kwa ujumla kwenda China.
so we're going to be
Kwa sasa naungana naye Zawadi Mudibo, mwandishi wa masuala ya uchumi na biashara. Tujuze zaidi. Kushuka kwa uchumi wa China kutaathiri kweli mikataba ya makubaliano ama uwekezaji barani Afrika?
Naam, ni kama msumeno ambao unakata kuwili. Ukiangazia mataifa kama vile Angola, taifa la Congo, DRC, uangazie mataifa kama Zambia, yaani mataifa ambayo yanapeleka bidhaa zake nyingi China. Angola mafuta, angalia shaba nyekundu kutoka Zambia. Kwa hivyo kiwango kikubwa cha bajeti yao ama zile pesa, kwa kimombo inasema ni revenue, inatokana na mauzo ya China. Kwa hivyo wakati uchumi wa China unadidimia, basi China itanunua kwa kiwango cha chini na hivyo kuathiri mataifa haya moja kwa moja.
Kila taifa barani Afrika liliingia katika mkataba na China tofauti. Kwa hiyo hii ina maana kwamba lazima warudi tena katika China ili kuhakikisha kwamba wana jaribu kukinga zile uwekezaji wao ama wafanye nini?
Sidhani kama kuna nafasi kama hiyo, manake mikataba mingi hii inapotengenezwa lazima ifuatilizie mpaka mwisho. Ndio maana umesikia tetesi ya kwamba huenda kuna mataifa ambayo yataweza kupoteza rasilimali kadhaa kwa Uchina iwapo hayatalipa madeni yake. La muhimu ni kuweza kuangazia masoko ambayo si ya kawaida. Tafuta soko kwingineko, Marekani kwa mfano, tafuta soko bara Europa, ili zile bidhaa ambazo tayari unazo unaweza ukaziuza kwingine na usiweze Ule ugumu wa kupata mapato yale ambayo umezoea kama taifa.
Shukran. Sepo Mohalale kutoka Johannesburg alijulikana pia, ambaye anajulikana kama Sepo, ni mtengenezaji wa nguo aina ya jeans anayejivunia vilivyo kazi yake. Alianzisha biashara yake miaka 3 iliyopita akiwa na mkopo kidogo, lakini kwa sasa ameweza kuimarisha biashara yake na kuweza kuwavutia watu kutoka sehemu mbalimbali. Tazama.
Is that any? Hi, my name is Stefan.
Habari, jina langu ni Tsepo Mushala, mwanzilishi wa kampuni kubwa ya kutengeneza jinsi Afrika. Karibu kwenye duka langu ujionee, bila shaka utapenda.
This is where all the magic happens. This is our cutting table.
Hapa ndipo kila kitu hufanyika. Hii ndio meza yetu ya kukatia vitambaa. Pale kuna mashine na vile ni vipande vya jeans ambavyo tunakata vipande tofauti tofauti vya jeans na majacket.
So we've got different patterns from jeans, jackets, shirts. I had a dream. I've always wanted to create something. I've always wanted to tell a story.
Nilikuwa na ndoto. Kila siku nilitamani kufanya kitu na kuambia watu, na nikapata njia nzuri ya kufanya hivyo.
To me, I see denim as that tell a story.
Kwangu mimi naona kama hii ni kazi sahihi.
Every pair
Kila jinsi tunayotengeneza hapa ni sehemu ya simulizi.
of jeans somebody creating their own story, somebody creating their own beautiful moment with us.
Kila jinsi inayouzwa inakuwa na simulizi yake.
Our target is to make about 10 units a day, but at the moment we're currently a small team.
Lengo letu ni kutengeneza pea 10 kwa siku, lakini tuna idadi ndogo ya wafanyakazi. Matamanio kwa wiki ziwepo jinsi 100. Kwa hivyo tunajaribu kuona hilo litawezekana vipi. Nataka kupeleka bidhaa hii dunia nzima na kwa watu wengi.
We want to take the brand to all over the world for a whole lot of people. And the most beautiful thing is that it has been happening.
Uzuri ni kwamba tayari imeanza kuwezekana. Tuna watalii wengi sana ambao kila wakija wananunua nguo zetu. Ni sawa na kusema kwamba kila unapoenda Afrika lazima urudi na jinsi ya Tsepo.
If you come to Africa, you need to definitely get a pair of Tsepo jeans.
Na iwapo ilikupita kwenye BBC Swahili, mgunduzi wa madini ya Tanzanite Mzee Jumanne Mahero Ngoma amefariki dunia. Mgunduzi huyo wa kwanza wa madini ya Tanzanite aliyegundua madini hayo mnamo mwaka 1967. Na kwenye Swahili Times, viongozi wawili wa kanisa nchini Zimbabwe wamekamatwa na polisi nchini humo kwa kuuza tikiti za kwenda mbinguni kwa waumini wa kanisa lao. Watu kadhaa wameripotiwa kununua tikiti hizo kwa gharama ya dola 500 kwa tikiti moja. Mwisho mwa mitikasi hii leo, mie ni Lynace Mwashighadi, kesho.